Bwana Yesu asifiwe sana. Jina langu ni Pastor Isaya Imani Landa, nikukaribishe kwenye ibada yetu ya siku ya leo. Hii ni the Abraham Mentorship Program. Ninamtukuza Mungu kwa kutupa nafasi ya kipekee ya sisi kuwepo mbele zake tupate kujifunza na kuongeza maarifa ya siri za Mungu ili tuweze kuoperate vizuri kwenye mambo ya ufalme wa Mungu. Tumeanza na leo ni siku yetu ya tatu. Tulikuwa tunajifunza kwa habari ya kitu kinachoitwa maombi, na leo pia tutaendelea kujifunza kuhusiana na kitu kinachoitwa maombi, ikiwa jana tumeanza kujifunza kwa habari ya kanuni za kuomba, ambapo kanuni ambayo tuli highlight jana, tuli highlight kanuni ya imani. Nataka nikuhakikishia kwamba Mungu amekusudia kuimprove mahusiano yako na yeye. Kwa hiyo unapotazama, Mungu atayaongeza na ata improve sana mahusiano yako na yeye. So you are warmly welcome. You are warmly welcome. Na kwa utangulizi, ngoja niseme kwamba unajua siku kadhaa zilizopita tulikuwa tumezungumza, tulianza na kitabu cha Luka sura ya kwanza, sura ya 11 mstari wa kwanza, ambapo tulikuwa tumesoma na tutausoma huo mstari karibia kila siku. Ninaomba mtumishi wa Mungu, naomba unisomee huo mstari. Lezubrabranos ketara mangas kotoro bradia mages kobrade brania. Luka 11 mstari wa kwanza. Kezovra branoze kwa mtarabrania.
Luka 11 mstari wa kwanza, Biblia inasema, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake.
Ndiyo. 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 Wow. Tufundishe sisi kusali. Samani kapara. Suala la kusali kwa wanafunzi alikuwa geni, walikuwa wanajua Mafarisayo walikuwa wanasali, lakini kuna namna ya kusali ambayo Yesu alikuwa nayo. Wakiangalia yote anayofanya hawakusema Yesu, tunaomba utufundishe sisi kufanya miujiza, tufundishe sisi kufufua wafu. Hapana, but wakasema tufundishe sisi kusali, wakifahamu kwa sehemu kwamba msingi wa utendaji wa Yesu kwenye mambo yote ulikuwa ni kusali. Amen.
Amen.
Nikwambie kitu, kujua kuomba sio tatizo, na wewe unajua kuomba, na inawezekana kabisa umekuwa ukiomba una muda mrefu, lakini tofauti itakayozalishwa na maombi sio kuomba, ni namna ya kuomba. Ukijua namna ya kuomba, tayari unakuwa na access kwenye matokeo ambayo hukuwa na uwezo wa kuyazalisha. So tunaendelea kujifunza namna ya kuomba. Jana tumeanza tukaangalia zile principles za kuomba, mambo ambayo yanaweza mambo ya kuzingatia unapotaka kuomba. Amen. Na leo nataka tutaendelea hapo. Nataka leo tutaendelea hapo. Kapa sobrani malaka sotari amande. Nataka leo tutaendelea hapo. Jana tuliangalia kanuni ya kwanza ya kuomba, imani. Kabisa jana nimeuliza baadhi ya watu nikawaambia, baada ya kuwafundisha namna ya kutumia imani kwenye maombi, nikawauliza mmeshawahi kuomba? Wakasema mpaka hapo hatujawahi kuomba. Kwa sababu namna jinsi nilivyoelezea imani, jinsi nilivyo explain, kagundua kumbe watu wengi wanaomba ila sio wengi wanajua kuomba. Kwa hiyo hawaombi kwa namna sahihi. Kwa matatizo mengi yanawapata watu because they do not know how to pray. And today I'm going to talk about this, how to pray. Amen. Niliangalia mambo kadhaa kwenye imani, nikazungumzia kuhusiana na imani, nikasema imani ina uwezo wa kukupa vitu ambavyo Mungu mwenyewe hakutaka kukupatia. Watu wamezoea kwamba unapoingia kwenye maombi kuna jibu la Mungu la ndio, kuna jibu la Mungu la hapana, kuna jibu la Mungu la subiri. Huo ni uongo. Imani haichukui ndio kama jibu. Kwa sababu nikakuonesha kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 21, Ambapo tulimwona mwanamke Mkananayo amekataliwa na Yesu, kaambiwa hapana. Ni vitu vingi kwenye maisha yako umekuwa ukiomba, sometime naambiwa hapana. But you know what happened there? The Bible tells me that that woman still aliendelea kupersist na akapata licha ya kwamba ameambiwa nini? Hapana. Nikakuonesha jambo lingine kwamba Musa aliwahi kuambiwa na Mungu, sitakwenda na nyie, nitaenda na malaika, nitamtuma malaika aende na nyie. Musa akasema hapana, akambana Mungu kwa sababu alikuwa na imani. Nikakwambia imani inaweza kumpa mtu vitu ambavyo hata Mungu hajavitoa kwa ruhusa yake. Tukaangalia yule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu, ameenda kwa imani, kagusa pindo la Yesu mpaka Yesu anashtuka, naona nguvu zimenitoka, maana kuna energy imetumika. But hii energy iliyotumika sikuwa na taarifa nayo, lakini imetumika, imetoka na imemponya. Akamwambia, binti yangu, imani yako imekuponya. So people lack answers, don't get answers of their prayers. It is not because they don't pray, because they don't pray in faith. Na nilikuelezea mambo mengi kuhusiana na imani kwamba imani always inapokuwa kwenye mchakato, imani huwa iko kwenye the process, na imani iko limited on time. Usiseme ninaamini na uexpect kwamba ninachoomba leo ninaomba ili kikatokee kesho. No, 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 no. At the time we pray ndo muda tunaozalisha. Chochote unachokiomba usichokipata kwa kuomba hautakipata kwa kusubiri. Kama utatoka kwenye maombi ukiwa unadhani Mungu atafanya, umejidanganya. Unafanya kwanza kwenye maombi, kama ni kupokea unapokea kwenye maombi. So nilielezea mambo mawili yataka kusaidia kutumia imani. Nikakwambia if umewahi unajiita mwombaji na hujawahi kumuona Mungu, hujawahi kupata imagination ya Mungu, then you never prayed, hujawahi kuomba. Nikasema pia kama hujawahi kuyaona matokeo ya hayo maombi unayoomba, hujawahi kupokea. Tuliangalia, ninaomba sasa nisije nikamaliza kila kitu, urudi kwenye live ya jana uiangalie kwa unyenyekevu wote, utakutana na hivi vitu. Amen.
Amen.
Kwambia hivi ni vitu nimevi experience, nimepita nyakati nyingi ambazo nimekuwa nikiomba. I was asking God for God's power until God taught me these things and they worked, then I'm here to teach you. Na ndio maana inaitwa mentorship program, ni kitu ambacho mimi mwenyewe nime experience, ninakiishi na kinanipa matokeo. So jana nilizungumza imani iko ya aina mbili. Nafikiri tukiwa tunaendelea niliishia kwenye imani aina ya kwanza ambayo ni imani ya Roho Mtakatifu. Nikakwambia hii ndo watu wengi wanapenda kuitumia upako, ambao saa nyingine mtu anapenda awekewe mikono kabisa au anajisikia kuomba. Nikakwambia hii ni imani ya Roho Mtakatifu ambayo sometimes Roho Mtakatifu anaweza kukusukuma kuombea vitu ambavyo hujui, vitu ambavyo huvielewi. Huwa tunatumia imani ya Roho Mtakatifu, ni imani ya kuazima, lakini kuna imani ijayo kwa neno la Mungu ambayo hiyo imani inategemea unajua nini. Kwa mfano, kuna siku unaweza ukaamka ujisikii kuomba kabisa, yani una ratiba yako lakini ujisikii kuomba. It happens, hata kwangu mimi inatokeaga kabisa, sijisikii kuomba. Siku ambayo unakuwa hujisikii kuomba ni kwamba unakuwa hauko kwenye dimension ya imani ya Roho Mtakatifu, ila sio garantia kutokuomba. Unaweza ukaomba kwa kutegemea unachokijua. Nikasema imani ya akili ya kuomba kwa imani ya neno la Mungu ni kuomba kwa akili, ambapo ili uombe inategemea unajua nini. Kuna faida za maombi ukizijua, kuna umuhimu wa maombi ukiufahamu, hautatishiwa na mazingira, hautatishiwa na hisia unapozijisikia. Hata kama hujisikii vizuri utaomba, kwa sababu maombi unajua yana principle ya kuzaa matunda. Kwa ukiwa unaelewa umuhimu wa kuomba, utaomba kwa imani ya neno la Mungu. Na ndio maana ninapokufundisha hivi, kadri unavyojifunza utagundua sasa hivi umeshakuwa sio mtu wa hisia. Ukishakuwa mkomavu kwenye eneo la maombi, utagundua huu moved na hisia, unakuwa na uwezo hata wa kujidiscipline. Nilifundisha kwenye live ya kwanza ambayo tulifanya, nafikiri ni siku ya Jumanne, siku ya Jumanne, ilikuwa Jumanne, right? So siku ya Jumanne tulifanya live ambayo nilifundisha namna gani unaweza ukaomba kwa wepesi. Yaani nilifundisha pale, utagundua ukiangalia ile una uwezo wa kuomba bila kustruggle, bila kustruggle muda wowote una uwezo wa kuwa connected.
na ukawa successful. That is very very important. Lakini hiyo nina highlight mambo ya jana. Nimejaribu kuweka mambo kadhaa hapa ili niweze kuangalia na nizungumze kwa mpangilio, lakini hivi vitu ni vitu ambavyo viko ndani yangu. Napoona ninakizungumza hichi kitu, ni kitu ambacho kiko ndani yangu, ninakifanyia kazi. Amen. Rafiki yangu Pastor Yohana, na recognize mchango wako na ninafurahi sana kwa uwepo wako. Mungu akubariki sana. Lakini pia watumishi wa Mungu wengine ambao mnatuangalia, niwaambie kabisa ninamtukuza Mungu kwa ajili yenu. Mungu awabariki sana. Ninawapenda na ninajisikia wa kipekee kwa sababu ya uwepo wenu kwenye hii siku ya leo. Amen. Najisikia furaha na najisikia kutiwa moyo kwa sababu ya uwepo wenu. Thank you. Thank you. The man is following. I follow you my friend, man of God from Kibaiba, Dodoma. Wow. Hebu Pastor George tupige kidogo makofi kwa ajili ya watu hawa. Yes, nina appreciate na nawapenda. Mungu awabariki sana. Okay, ngoja niendelee sasa. Leo tuta highlight prayer principle ya pili. Prayer principle ya pili. Mimi nikwambie kabisa, nikikuelezea kitu utagundua hujawahi kukielewa. Kwa hiyo ukae na nikuoneshe kitu cha tofauti. Leo nataka nizungumze kwa habari ya kitu kinaitwa principle nyingine inaitwa bidii kwenye maombi. Watu wa Mungu, najua bidii umeisikia, ila haya ninayoyafundisha kwa kweli sio kitabu kilichonifundisha. Roho wa Mungu amenifundisha. Na I'm not proud kwamba labda Roho wa Mungu amenifundisha na nini, ila nataka nikupe umakini kwamba uchukulie uzito ninapoelezea, utaona kitu cha ajabu. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16b. Yakobo sura ya 5 mstari wa 16b na 17. Nataka tujifunze kwa habari ya kitu kinaitwa kuomba kwa bidii. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, sio kidogo, akiomba kwa bidii. Jana tulipokuwa tunazungumzia principle ya imani, tukaona kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ukiona Mungu anasema kwafaa, manake preference ya Mungu ni bidii. Manake kuna maombi unaweza ukaomba na mwingine akaomba, lakini Mungu ataprefer yapi? Inategemea uwepo wa bidii. Oh, haleluya. Mama nisomee hiyo nani Yakobo, umeshaipata? Yakobo 5:16. Kazubra paradosi kapaya mtala brania. Aha, asemaje?
Naenda kusoma Yakobo 5:16. Biblia inasema
Naomba soma nenda moja kwa moja B kwa ajili ya muda.
Kasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana na mpate kuponywa.
Okay. Ehe.
Kuomba kwake mwenye haki
Kuomba kwake mwenye haki
kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
kwafaa sana, Watu wanafikiri Mungu anapowaambia waombe kwa bidii ana complicate. Hapana. Bidii ni principle inayombeba mtu kwenye jambo lolote. If it's prayer, if it's reading, ni masomo, if it's kuchunga kanisa, I'm a pastor, if it's doing anything, bidii. Bidii ndio inayombeba mtu kwenye jambo lolote. Bidii. Sasa tunaposema bidii, watu wa Mungu, naomba unielewe vizuri. Sikiliza, ngoja nikudiscourage kidogo. Lengo la kuomba, watu wa Mungu, focus yetu sio kuomba. Narudia tena, focus ya kuomba sio kuomba. Na ndio maana usisifiwe kwa maombi. Mtu asiwe na kuentertain akwambia, wow, huyu jamaa anaomba. My brother, you are in trouble. Kwa sababu sometime watakusifia kwa maombi, ila kama huna bidii ya kuomba utakuwa mtu wa kawaida tu. Bidii ni kitu ambacho mwelekeo wake ni mmoja, nataka matokeo. Kama unaomba, focus yako sio kutaka matokeo. Kama unaomba, unaomba tu alimradi leo nimeomba na siku yangu imeenda vizuri, walau kidogo ninaomba mara tatu, unajitia moyo kwa kuomba. Maombi usiyapime kwa kuangalia unavyoomba, yapime kwa kuangalia unavyozalisha. Mithali sura ya 21 mstari wa 5. Mithali 21 mstari wa 5. Nataka uone kitu tunaposema bidii. Hatuombi kwa sababu ni desturi.
Hatuombi kwa sababu ni mazoea. Lengo letu sio kuomba. Maombi ni njia ya kutupeleka kwenye lengo. Kwa unashangaa mtu anaridhika kuomba masaa 8 ila hajafikia lengo, anajiona anaomba. Hapana. Sikilize. Na bidii inajidhihirisha kwa namna tatu. Nitakuelezea. Nifunulie hapo, soma.
Mithali
Mithali 21 mstari wa 5.
Mithali 21:5. Mawazo
Mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri tu,
ya mwenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa
bali kila mwenye pupa Ishi hapo.
huelekea uhitaji.
So mawazo ya mwenye bidii. Bidii bwana ina uhusiano sana na imani, namna vinavyofanya kazi. Imani pia focus yake ni matokeo. Bidii pia focus yake ni matokeo. Sasa nikwambie kitu. Ukiyaheshimu maombi na ukayachukulia ndo lengo lako, maombi yako umeyageuza kuwa kitu kingine, ni kama tu sanamu. Watu wanaheshimu maombi kuliko wakati hayana matokeo. Mimi sometimes nikasema hivi, I will not pray kama siwezi kuzalisha matokeo, kwa sababu hivi imagine ninaomba na watu wanaona, alafu sina matokeo, nitawafundisha nini kuhusiana na umuhimu wa haya maombi? Unawaambia watu maombi ni muhimu and huna matokeo. Kwa hiyo sometimes nikaona kama nikiongezeka kwenye orodha ya waombaji na nikawa na jina kwenye kuomba, nitakuwa natukanisha maombi kama sina matokeo. Kwa hiyo nikaamua niongeze bidii. Mtu wa Mungu, kama ulikuwa unaomba na kuna matokeo hauna, muda wa kuyapata ni sasa. Muda wa kuyapata ni sasa. Vitu ambavyo nilivitafuta kwa muda mrefu, siku Mungu aliponipa siri, niligundua jambo la tofauti. Tunapotaja bidii kwenye maombi, icon wa bidii kwenye Biblia ni Eliya. Naomba kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 17 usome pale. Yakobo sura ya 5 mstari wa 17. Na tutachambua bidii kutokea kwenye maombi ya Eliya. Tutaichambua bidii, tuone bidii ikoje hapo. Ilijidhihirishaje? Soma hapo.
Yakobo
5:17.
5:17. Inasema, Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi.
Anasema Hiyo tabia sio tabia ya wewe ambaye saa nyingine unasema sitaki kuomba leo, sijisiki. Sio tabia, ni asili. Ukisoma alikuwa na nature kama ya kwetu. Kwa lugha nyingine alikuwa mwanadamu kama sisi, ana mwili tu kama huu wa kwako. Ya. Pastor, namkumbuka mtumishi wa Mungu anaitwa Geoffrey Nongwa. Ni brother yangu in Christ, ni kaka yangu katika Kristo. Anasema siku moja alimuona Pastor Peter Maingi anaomba, akasema, "Is this man praying? Kweli ana mwili?" Akasema akamgusa kwenye paja la mguu akapiga, kweli huyu ni mtu. Maana kuna namna ali experience watu, namna mtu anavyoomba, akagundua, there is something you are missing. Kwa alikuwa ni mtu kama mimi na wewe, na alikuwa na mwili kama wangu na wa kwako. Alikuwa anajisikia kuchoka, alikuwa anajisikia hivyo hivyo, yani hivyo hivyo unavyojisikia, hivyo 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 hivyo. Ukiona mtu wamemweka kwenye Biblia, ujuage kwamba amequalify kuwa na sifa za watu wote. Kwa maana hiyo, tunapomtazama Eliya kwa lugha nyingine, kila mtu akisoma kwenye Eliya, Eliya jinsi yeye alivyo, anaweza kujifananisha na Eliya na akawa kama Eliya. Kwa sababu neno la Mungu liko hivyo, unachokisoma sio tu taarifa, kinakuja kuku transform, kinakuvuta kwenye level za yule, kwa sababu unaweza kuzifikia, kwa sababu uko kama yeye. Biblia iliandikwa kwa ajili ya binadamu, na ndio maana wahusika ni binadamu, ambapo hata wewe unaweza kuvuta kwa binadamu. Hata Yesu ili akusaidie uliishi neno, alifanyika mwili. So ninaomba kusoma ili tuendelee.
Akiomba kwa bidii.
Yes.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bidii ya Eliya inaonekana kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 42 hadi mstari wa 45.
Bidii ya Eliya inaonekana pale, na tutachambua mambo kadhaa. Unaposema nina bidii, kuna mambo kadhaa unakuwa unayamaanisha. Hii ikusaidia hata kama ni ofisini kwako, ni kazini kwako. Kuna mambo haya matatu, kama huyafanyi wewe huna bidii. Kama huyafanyi haya mambo matatu, wewe huna bidii. Kuna tofauti kati ya kuwa na juhudi na kuwa na bidii. Watu wengi wana juhudi, wanatumia nguvu nyingi, ukiwaona wanaomba kabisa unagundua, lakini juhudi ni sehemu tu ya bidii, ila juhudi sio bidii peke yake. Kwa kusema naomba kwa bidii sio tu suala la umeomba masaa mangapi, sio tu suala la umefanyeje, lakini ni suala pana zaidi ya hapo. Kwa hiyo tunapozungumza bidii sio juhudi. Kinachowapa watu matokeo ya kazi sio kazi, ni bidii ya kazi. Lakini watu wenye juhudi ni wengi kuliko wenye bidii ya kazi, na ndio maana unashangaa watu wenye juhudi ni wengi. Kuna watu wanafanya kazi kuliko hata wewe, halali, ila anafanya kwa juhudi. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 8, nataka uone hapo. Mesovarima katoria mande pladizo bragia. Aha. Warumi sura ya 10 mstari wa 2.
Warumi sura ya 10 mstari wa 2.
Ehe.
Nayo nasema, kwa maana nawashuhudia kwamba
Kwa maana nawashuhudia kwamba
wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa.
wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, Lakini wanajuhudi. Moja kati ya kitu unatakiwa kufahamu kadri tunavyoendelea, nitakufafanulia mambo yafuatayo ambayo nimeandika kwa mpangilio niweze kuzungumza kwa wepesi. Mambo yafuatayo. Unapozungumza bidii unamaanisha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kuna kitu kinaitwa bidii ya kujifunza na kufanya tathmini. Diligent without learning, it is not a diligent, it is a zeal. Bidii ikikosa kujifunza na kujitathmini haitwi bidii, inaitwa juhudi. Kwa watu wengi wanafanya kazi kwa juhudi lakini hawapati matokeo. Juhudi ni kitu ambacho kinaweza kubahatisha, lakini ukiwa na bidii sio kubahatisha, improvement ni uhakika. Ukisoma, nataka tuanze na bidii ya kufanya tathmini. Nenda kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari ule wa 42. Nataka tuangalie hapo, tuichambue hii bidii na kufanya tathmini.
Wafalme wa Kwanza.
Sura ya 18 mstari wa 42 na 45. Umeipata?
41.
42.
Okay. Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa,
Basi Ahabu akainuka ili ale na kunywa,
naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli,
naye Eliya akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli,
akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini.
akasujudu kifudifudi, Akainama uso mpaka gotini. Zingatia kila kitu ambacho Eliya alifanya hapo, na nitakuelezea kinasimama kwenye pointi ipi.
Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari.
Akamwambia mtumishi wake, kwea sasa utazame upande wa bahari.
Akakwea akatazama na kusema,
Akakwea akatazama na kusema,
hakuna kitu.
Ehe.
Naye akanena, enenda tena mara saba.
Naye akanena, Enenda tena mara saba. Sasa ninaomba uishie hapo kwanza, nikuoneshe kitu. Watu wa Mungu, Eliya tunayesema alikuwa na bidii, unaweza ukaiona kwenye haya maombi yake. Na ndio mtu pekee ambaye Biblia imemtaja kwamba alikuwa na bidii ya kuomba. Wamemtolea mfano kwa kuhusianisha kabisa na bidii. Hii bidii aliyokuwa nayo Eliya, kitendo cha yeye kwenda mara saba kuuliza, kuangalia mara saba, ndio kinachoitwa kufanya tathmini na kujifunza. Ni kwamba tangu ulipoanza kuomba, hebu meditate. Matokeo ulionayo yanafanana na maombi unayoomba? Na kama hayafanani na maombi unayoomba, umefanya nini ili kutoka hapo? Hata kazi unayofanya ukifanya ukifanya ukifanya, afu kagundua matokeo hayafanani na uwekezaji wako, jiulize. Kujiuliza ni ushahidi kwamba wewe una bidii. Kutojiuliza ni ushahidi kwamba wewe ni mvivu, huna bidii. Chochote unachokifanya, nikwambie, tafuta kujua.
Alikuwa anaenda mara saba, anamwambia nenda kaone tena. Mimi sasa hapo kuna mitazamo miwili. Kuna watu wanasema Elia aliomba mara moja. Mimi nasema Elia hakuomba mara moja. Nataka nitumie hiyo. Tumie hiyo. Elia hakuomba mara moja. Sababu ile kwenda mara saba anarudi anatoa ripoti kwamba hamna. Mimi naamini alikuwa anarudia tena kuomba. Na mimi alikuwa anarudia tena kuomba. Kwa nini? Kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa kwanza. Luka 18 mstari wa kwanza.
Luka 18 mstari wa kwanza.
Anasemaje?
Hakuambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Ishi hapo. Kwa kumbe maombi yanaombwa, lakini kuna vitu vya kukatisha tamaa. Kwa hiyo mimi ninachodhani huyu nani Elia hakuomba mara moja. Kwa sababu kusema usikate tamaa kwa lugha nyingine ni ongeza tena, rudia tena, don't cease, go it again. Na hapo chini ametoa mfano wa mwanamke ambaye alikuwa akimwendea karimu mara kwa mara. Kwa hiyo ninaamini Elia alikuwa ameomba mara ya kwanza. Ngoja niangalie nimepata nini. Akaambia oya, nenda kaangalie kule baharini, upande wa bahari kuna nini? Kaangalie kule hakuna kitu. Ilibidi arudi tena. Watu wengi tunaomba ila hatunaga tabia ya kurudi tena. Tumepata matokeo hatujapata. Kwa hiyo unaweza ukajikuta unafanya makosa na una entertain, hujawahi kuexamine your prayer kama zinakupaga matokeo. Kama prayer hazikupi matokeo unacheza, kwa sababu imeandikwa zinatoaga matokeo. Mbona wewe hauna na wenzako wanapata, mbona wewe hauna? Mbona hauna? Lazima ujiulize. Examine your prayer. Assess. Zinanipa product. Tatizo la Kiafrika ni kwamba watu wengi wamekuwa neutralized na dini kiasi kwamba hawana tabia ya kuhoji mambo. Unawezaje kukubali kwamba prayer ni nzuri na inatoa matokeo as long as unajikuta bado hauna matokeo kwenye prayer, na unajikuta ni mtaalamu kuielezea, unajiuliza imekupa matokeo? So Elia anamwambia nenda aone, anaona mara ya kwanza hamna. Anasema niliomba mara ya kwanza, sasa hivi vipi? Alikuwa harudii namna ile ile ya kuomba. Kuna namna mpya alikuwa amejifunza ya kuomba, ama asa, kama mara ya kwanza ameenda amerudi hamna, let me pray in another way. Twende, wanaomba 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 wanaomba, labda kwa namna hii tena. Anaenda mara nyingine kuangalia, hamna, wanarudia tena kuomba. Baadaye mpaka wanapokuja kupata namna sasa ndio wanaona, ah, kumbe ilitakiwa tu kiclick namna hii. Yeah. I want to tell you, mimi ni mtu ambaye nilikuwa na examine prayer kama ina matokeo. Nilikuwa ninamuomba sana Mungu nianze kuanza kuona baadhi ya madhihirisho ya kiungu. Naombea wagonjwa, mimi ndo hawaponi kabisa, hata mafua nikosi na historia ya kupona. Namshukuru sana Pastor Yohana, ni kurecognize kabisa hapa ndugu yangu. Recognize kabisa kitu cha ajabu sana cha huyu mtu wa Mungu ambaye yuko hapa. Mimi kwangu ni kaka yangu, lakini pia nimejifunza vitu vingi kutoka kwake kabisa. Yeah. Nimejifunza vitu vingi kutoka kwake. Pastor Yohana ndo aliyeni introduce kuanza kuelewa kwamba unaweza ukatembea na nguvu za Mungu. Kwa mimi nilikuwa sijuagi hayo mambo kabisa. Mtumishi wa Mungu Pastor Yohana, nilikuwa sielewi kwamba naweza nikatembea na nika experience nguvu za Mungu. Kwa hiyo baadaye akanifundisha, nikawa na interest ya nguvu za Mungu. Nilikuwa najua kama nikuombea mgonjwa Mungu ndo anayeponya, hii haina shida. Lakini baadaye nikaja kugundua kwamba kuna kitu natakiwa kizaliwe kutokana na hayo maombi unayoomba. Amen. Kapala mashepradigaskotopradia. Kuna kitu kilitakiwa kuzaliwa kutokana na hayo maombi ninayoomba. Kwa hiyo baadaye nikawa nina shauku ya kuanza kutembea kwenye nguvu za Mungu, kuanza kuona matokeo fulani ambayo nilikuwa siyaoni kabla. Ambayo nilikuwa siyaoni kabla. Kwa hiyo nilikuwa naomba, najiuliza wale wanaoomba wana experience ya mambo, wanaombaje? Ndio Mungu akaja kunifundisha baadhi ya hivi vitu, nikawa nimejifunza. Kwa hiyo ili tuseme wewe ni mwombaji mwenye bidii, sio mwenye bidii kwa sababu unatoa tu jasho peke yake. Hapana, wewe hapo na jasho ni sehemu inaitwa juhudi. Lakini zaidi zaidi unatathmini, unajiuliza nini, nimeferi wapi, maombi yangu niliombaje? Alafu hata ukiomba ukagundua kuna siku umeomba vizuri ukapata matokeo, ikumbuke hiyo siku. Jana niliomba nini? Nilikuwa nimeomba vipi? Ujipange tena kuomba kwa ubora zaidi. Kwa hiyo inakuwaga hivyo kwenye mambo ya rohoni. Anahitajika mtu mwenye bidii ili apate matokeo.
Kwa lazima ujiulize. Ukiona upate matokeo na haujiulizi, unasema ni uvumilivu, ipo siku Bwana atajibu. Kwambie kabisa, uwepo ushahidi kwamba Mungu yuko mahali, yuko na mtu amekuwa convinced na wewe ni progress. Kama huna progress, ni ushahidi Mungu hayupo na wewe. Ushahidi kwamba Mungu yuko na wewe ni progress. Kitabu cha Zaburi sura ya 84 mstari wa 7 anasema huendelea kutoka nguvu hata nguvu. Hiyo ni tabia ya Mungu akiwepo mahali, lazima kuwepo tabia ya kuendelea. Kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 28 anasema, mstari wa 18 anasema njia ya mwenye haki ni kama nuru ing'aayo ikizidi kung'aa hata mchana mkamilifu. Kwa huna progress hata kama ni kwa kipindi kifupi, kuna namna hauko vizuri na Mungu. Sure. Ninaongea lugha ambayo unaweza usielewe, ila kama unahitaji labda una swali utaniambia tu nikuelekeze kwa nia njema kabisa, utagundua nini namaanisha na utagundua unaweza ukasaidika zaidi. Ukweli ni kwamba kama hamna progress ni ushahidi ya kwamba pia hapana Mungu hapa. Kipindi chochote ulichowahi kustawi ni kipindi ambacho ulikuwa umekosa sauti ya Mungu, ulikuwa umemkosa Mungu kwenye wakati huo. Huo ndio ukweli. Jifunze na kufanya tathmini. Naomba nifunue kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa 7. Masodarida baranto ya mandi. Hagai sura ya kwanza mstari wa 7. Fanya tathmini. Fanya tathmini. Ila watu wa Mungu niwaambieni kwa kweli.
Hagai
1:7. Kuhusiana na Mungu kujibu maombi, hilo tuna uhakika. Ukiona unakosea, tathmini maombi yako. Usianze kumlaumu Mungu. Naomba nisomee.
Hagai 1:7. Bwana wa majeshi asema hivi.
Bwana wa majeshi asema hivi.
Zitafakarini njia zenu.
Tafakari maombi yako. Endelea.
Pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba. Nami nitaifurahia.
Naomba nita
Nami nitatukuzwa. Asema Bwana.
Yani.
Mlimtazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani mkavipeperusha.
Kumbe unajua kwamba, naomba ishie hapo. Maana yake ni kwamba Mungu anajaribu kutuambia jamani, kila mara tunapoona input haifanani na output tunayopata, ni muda wa kuzitafakari njia zetu. Tafakari kidogo kuhusiana na maombi yako. Umekuwa ukifanya makosa mengi. Na ukishatafakari, jambo la pili linalokuja na bidii, ingawa hii nimeliweka kama moja, inaitwa kujifunza. Kujifunza. Mtu mwenye bidii hawezi kukubali kuitwa mwenye bidii kama hana matokeo. Hapendi kutambulishwa na hicho kitu kama hana matokeo. Matokeo ndiyo icon ya watu wenye bidii, ndio kinachowatambulisha watu. Kwa hiyo usipende kutambulika kwa maombi na ratiba zako zilivyo nyingi. Unaweza kutuelezea mimi naombaga saa ngapi, naombaga saa ngapi. Sometime unaanza kudiscourage wachanga ambao hawajui kuomba, waone kama maombi hayana faida, kwa sababu wewe huna matokeo na unawafundisha. Kwa hiyo wanakuwa hawakuelewi. Sasa unatakiwa umtafute Bwana uwe na matokeo. Tathmini ni wapi nakosea, exercise, exercise, ndio tunajifunza hivyo. Nikwambie, we are not perfect yet. Kila siku tunataka kujifunza. Hata mimi mwenyewe hapa sina matokeo mengine makubwa. Kwa pamoja na kwamba ninaweza nikawa na yale yanayonitia moyo, ila sio mwisho. Kwa ndio maana ninajifunza maombi tena. Bado mpaka leo nasomaga vitabu vya maombi. Mpaka leo najiuliza why. Na kila siku nina exercise kujua how can I pray very well. Eneo lolote ninalo struggle huwa najitahidi ku exercise kujua. Kwa hiyo ili tuseme kwamba una bidii ni pale ambapo unafanya tathmini, lakini pili unakuwa unajifunza. Unakuwa unajifunza. Nifunue kitabu cha Wafilipi sura ya 3 mstari wa 13. Bidii ni roho ya ubora na kujiboresha. Ni roho ya ubora. Kujiboresha ni kufanya bidii. Zingatia hiyo. Bidii ni roho ya ubora na kujiboresha ni kufanya bidii. Kama hakuna ubora, hakuna bidii. 3:13.
Hapa soprano mashirika kitabu. Hujaipata?
3.
13.
Biblia inasema, ndugu, sijizanii nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele.
Nikiyachuchumilia yaliyo mbele. Maana mtu mwenye bidii kwanza huwa aridhiki pale alipo. Anaelewa kuna vitu viko mbele zaidi. Mtu ambaye hana bidii, mvivu, hata ukimwambia jifunze kuhusiana na maombi anafikia amejua amemaliza vyote. Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa 2 anasema yeyote anayejidhania kwamba anajua ni mtu ambaye hajui kitu. Endelea kujifunza kwa sababu bado hujamaliza. Matokeo yaliyopita yasikutie moyo, tazamia kwamba kuna vitu vipya bado hujaona. Usije ukafa kwa sababu ya kutaka kuishia kwenye jana yako. Umenisikia? Jana ilikuwa nzuri, lakini isiwe ndio utambulisho wako wa mwisho. Kuna siku ya leo inayokupa access kwenye utambulisho mpya na viwango vipya. Bidii ni roho ya ubora, na ubora ni kufanya kwa bidii. Kujiboresha ni kufanya kwa bidii. Kama ujiboreshe, ujifunze, usome vitabu mpaka sasa hivi na unasema mimi ni muombaji, wewe ni mpiga kelele tu. Ndio maana una matokeo. Ah, nina matokeo ila mimi woga sijifunzaji. Wewe hujui. Wewe ni mjinga. Haujui. Huwezi kuwa na matokeo bila kujifunza. Ni either ufundishwe na Roho Mtakatifu au ufundishwe pia na vitabu. Lakini hivi vyote vinategemeana. Ila njia mojawapo ya kutaka kujua unaishia hapo ni kutokuendelea kujifunza. Kitakacho kutoa hapo kupeleka pengine ni maarifa mapya utakayokuwa umepata. Bila maarifa mapya hautaenda viwango vingine kabisa. Kwa hiyo ili utoke kwenye hiyo level yako ya kustruggle na maombi, endelea kujifunza kuhusiana na maombi. Na tunaendelea na hii series na nafikiri na kesho itakuwepo. Lakini jambo la pili linaitwa juhudi au zeal. Bidii inajidhihirisha kwa kitu kinaitwa juhudi. Juhudi, hata namna yako ya kuomba pia inaelezea sana kwamba nini kinaendelea kwenye moyo wako. Bidii huwa inakuwa ndani ya moyo na inajifunua kwa mtu kupitia haya mambo matatu niliyotaja, ikiwemo kufanya tathmini, kujifunza na kujiboresha, halafu inajifunua kupitia juhudi. Juhudi ni nini? Mimi hapa unaona sauti yangu imekwama sababu kuna namna tuko tunaomba. Na unaona kuna mtu kabisa akiwa anaomba kabisa hata jasho limetoka. Sasa sisemi uombe ili jasho litoke. Kwenye yale maombi ya Elia, naomba turudi ile Wafalme, nataka tuone hicho kitu. Bidii ni kuwa active kwenye utendaji na kuwa focused. Biblia inasema, naomba hii nisome tu kwa sababu tulishasoma hiyo mstari, tusirudie tukapoteza muda. Anasema naye Elia akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli, akasujudu kifudifudi, akainama uso mpaka magotini. Akapanda juu mpaka kilele cha Karmeli. Watu wa Mungu, usifikiri kupiga magoti ndio kuomba au kwamba labda kufanya fulani ndio kuomba. Ile kupiga magoti ilikuwa inamaanisha ndani ya moyo wake amedhamiria kupata matokeo. Ilikuwa ni expression ya bidii iliyokuwa inaendelea ndani yake. Kwa unapokuwa umepiga magoti unaomba, ni ushahidi ya kwamba kuna bidii unayo. Sasa nyingine unakuta unaomba unajitikisa. Kuna tofauti kati ya mtu mvivu. Unajua mtu mvivu anaweza kaa anaomba anavyojisikia tu. Yaani anaomba mwingine kabisa anaombea kitandani amelala. Hata wewe mwenyewe ukiangalia waombaji wawili ukawaona pale ukakutana nao wawili utagundua kuna mmoja kabisa hapa ni mvivu na hutakuwa interested na yeye. Kwa hiyo tatizo huwa sio kwamba watu hawaombi kwa bidii, wanaomba kivivu. Kwa hiyo moja kati ya jambo linalotakiwa kuwa nalo unapokuwa muda wa kuomba, kuwa na bidii. Omba, kuomba kwa bidii. Biblia inasema kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 5 mstari wa 7. Funulia Ibrania 5 mstari wa 7. Tuone huyu ni mtu mwingine mwenye bidii anaitwa Yesu. Ndiye anaitwa Yesu. Funua pale usome. Ibrania 5:7.
Waebrania 5:7. Yeye siku hizo za mwili wake.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule
alimtolea yule awezaye kumuokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na dua pamoja na kulia sana.
Maombi na dua pamoja na kulia sana.
Na machozi.
Na machozi.
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Nisikilize nikwambie.
Kuna umuhimu wa kuwa na juhudi, hata unavyoomba ionyeshe kwamba unamaanisha. Umeenda kuomba, una simu pembeni, una chat na unajua kabisa uwezo wako wa kuconnect rohoni ni mdogo. Unajua kabisa mimi niki interrupt tu kitu mawazo yangu yanahamiaga kwenye simu. Sio kila mtu anaweza akaomba anachat. Sio kila mtu anaweza akaomba anafanya. Kuna wengine unahitaji kuwa tuna focus na jambo moja. Kama ni kuomba uombe. Suala la kujifanya wewe unaangalia labda pastor akiwa kanisani anafanyaje na ndio unataka umuige, litakupoteza. Kuwa na bidii, unaonesha kwamba uko active kwenye kuomba. Mimi nakumbuka kipindi fulani naomba, najikuta maombi hayaombeki. Najisikia usingizi usingizi. Niliingia kwenye kisima cha maji, nikaingia mle nikawa naomba sababu ya usingizi. Nikatoka mle nikajiokoa, nikaendelea kutembea. Hiyo ni bidii. Huyu mtu ukimuona unajua amedhamiria kuomba ili apate matokeo. Ila wewe unaomba kivivu, yani hivyo huwezi kufanya maombi ya hivyo afu kupata matokeo. Amen. Nia yako yote iweke kwenye kuomba. Nia yako yote iweke kwenye kuomba. Sisisitizi kwamba kutoa jasho ndio kuomba kwa bidii, ila kumaanisha ndio kuomba kwa bidii, kwamba nipo kwenye eneo la kuomba, ninajiwekaje, ninaombaje? Na bidii kama huna, huna tu, kwa hutalazimisha kufeki. Hata ungerukaruka, hiyo sio bidii. Inakuwaga moyoni kwamba niko kwenye kuomba. Mpaka saa nyingine unakuta unaomba mpaka umeconcentrate, mpaka watu wanakuja kunani kukugusa, ndio nakumbuka. Au unaomba unamaanisha umefocus kwenye matokeo kwamba niko naomba hapa, wazo langu sio lingine, ni niko naomba ili nipate matokeo. Hiyo inaitwa juhudi. Inaitwa juhudi. Lakini kuna jambo lingine linaitwa muda. Unapoomba kwa bidii kuna principle ya muda. Unapoomba kwa bidii kuna principle ya muda. Kitabu cha Mhubiri sura ya 8 mstari wa 3. Hapa sura ya mwanzo kabla hiyo. Hii ni kwa ziada tu, bidii pia iko kwenye muda.
Mhubiri nane tatu
Ya.
inasema karibu na malango, mahali pa kuingilia mjini, mahali pa kuingilia malango anapiga kelele.
Ni Mhubiri. Hiyo ni Mithali. Au nimekosea? Ni Mithali sio?
Mhubiri
8:3.
Mhubiri 8:3 nasema usifanye haraka kutoka mbele ya uso wake, usiendelee kufanya lililo baya.
Usifanye haraka kutoka mbele ya uso wake. In fact, tunapokuwa mbele za Mungu sio na haraka. Kwa sababu focus yako isiwe ni unamaliza saa ngapi, focus yako ni unamaliza na nini. Kwenye maombi focus yako isiwe unamaliza saa ngapi, focus yako iwe unamaliza na nini. Kwa lazima umaanishe unakaa pale, kama sijapata ndio hivyo. Ukijumlisha ile kanuni ya imani niliyokufundisha na hii kanuni ya bidii, utagundua kabisa kuna aina ya perspective unakuwa nayo. Kwamba ninaomba sasa, ninaomba ili nipate matokeo. Sitoki kwa sababu tu ya muda. Ila pia saa nyingine sitaomba chini ya huu muda. Kwa sababu maombi sio tu mazungumzo. Huko mbele tutaangalia nini maana ya maombi. Maombi saa nyingine ni ushirika. Tumia muda wa kutosha na Mungu. Bwana, ninakupenda. Yesu kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 40 anawaambia wanafunzi wake, je, hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Naomba nifunulie hiyo. Hamkuweza kukesha nami hata saa moja? Anakuta wamelala baada ya kuambia waombe. Sometime kuomba hata chini ya saa moja kama ndo maisha yako, my brother, wewe una bidii, wewe ni mvivu. Omba walau saa moja, hiyo ndo kiwango cha Biblia kimeandikwa, walau anzia hapo. Sio command na wala sio principle, lakini kwa kuanzia hiyo ndo kitu cha muhimu sana. Kuna level utafika unahitaji kuomba saa moja, unahitaji kuomba muda wote. Yeah, mimi naweza nikawa sina ratiba ya kuomba na nikawa nimeomba vya kutosha. Lakini unahitaji kuomba na kumaanisha kwamba niko hapa, muda unaokaa inaonyesha how concentrated you are. Muda unaokaa kwenye jambo inaonyesha how concentrated you are to that. How committed you are. If hauko committed, if hauko concentrated kwenye jambo fulani, utakuwa unajisikia utoketoke. In fact, tunapoenda kuomba, nenda kuomba focus mbele za Bwana. Kwamba hata kama nitaomba, lakini nataka niwe na ushirika na Mungu hii saa moja. Ni maombi ya walau saa moja ndio yanaonyesha kwamba mtu ana bidii.
Ngoja nikwambie tu kwa yule ambaye unataka tumia hii principle. Maombi ya saa moja. Naomba nisomee hapo mstari wa 40.
Sasa akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja?
Yeah. Yaani kumbe Yesu alitarajia, ni kweli Petro najua umechoka. Petro najua uko hivyo. Ila kiwango cha chini kabisa, mimi nilijua angesema jamani, mshinda na kuomba na mimi. Ana kiwango cha chini kabisa ambacho Yesu anatambua kwamba huyu mtu basi ameomba, amechoka sana, ni mvivu, mvivu wa mwisho, ni walau saa moja. Maombi ya dakika 5 niliwaambia. Sasa kama wewe ndio umedakia hii series na unaendelea nayo, nilifundisha mwanzoni. Hatuombi ili Mungu atusikie. Unasikia? Hatuombi ili Mungu atusikie. Maombi sio ili Mungu akusikie. Akusikie ili iweje? Kwa sababu anajua kila kitu. Unapoomba ni unajibadilisha wewe. Unapoomba humbadilishi Mungu wala humshawishi. Kwa hiyo suala la kutumia muda mrefu ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya Mungu. Unanielewa? Ni kwa ajili yako, sio kwa ajili ya Mungu. Nafsi yake inakuwa transformed. Biblia inasema anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Kwa lugha nyingine ni aombaye hujijenga nafsi yake. Kwa nafsi yako unaihudumia muda gani? Mbona muda wa kula unakula na unamaliza sana. Wewe kipimo tu cha kujihudumia saa moja ni tiba kwa ajili ya nafsi yako ili iwe na uwezo wa kuaccess na kuconnect kwenye mambo ya roho. Haleluya. Pastor George, haleluya.
Amen.
Amen, amen, amen. Hiyo ni principle ya muda. Kwa hiyo hata ukiangalia kwenye Marko sura 14 mstari wa 37 38, sema akakuta amelala usingizi, akamwambia Petro, je, Simoni umelala? Hukuweza kukesha saa moja? Kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Asiyeomba walau saa moja ajiandae kwa kujaribiwa. Kila nikishinda hili mara ninaona jingine, nashindwa kuendelea mimi, kwa sababu hata wewe kumaliza saa moja lenyewe ni gumu. Unaomba maombi utakuwa unakimbizwa. Utaki concentrate na kumaanisha. Sometime hata kwenye mahusiano tu ya kawaida watu wanafundishwa kwamba mtu unapokuwa labda una mke wako au una mume wako, spend time, tumia muda, quality time. Una quality time na Mungu. Wewe saa moja tu halijafika ushakimbia, dakika 15 umeomba, unasema alimradi amenisikia. Hivi unaongea na mtu unayehusiana naye ili akusikie au unaongea ili muhusiane? Unaongea na Mungu ili akusikie au ili muhusiane? Huelewi unachokifanya. Na kwa namna hiyo unaonekana wewe ni mvivu na huna bidii, huna upendo kwa Mungu. Mpe Mungu muda wa kutosha. Mpe Mungu muda wa kutosha. Pray, pray, pray. Kama usipokuwa kipaumbele chako, usipokuwa mahusiano kikawa mahitaji, utakuwa unaomba dakika 5 hizo na unafikiriaga una matokeo. Tatizo ni kwamba yeyote anayeomba dakika 5 hanaga matokeo ya kushikika. Anaweza kusema namuona Mungu lakini sema tu hamna, huna kabisa, huna. Hata leo tukikwambia kumbuka sasa, elezea elezea vishuhuda vyako vya ajabu ajabu, nashangaa unajiuliza, huu nao ni ushuhuda? Ndio unatakiwa uelezee ambao watu wanapata bila maombi, wewe umepata kwa kuomba. Maombi yako vya dakika 5, ukiongeza kuomba utapata zaidi. Kwa Mungu tunahusiana naye, ndio maana tunatumia naye muda, a quality time with God. I give my God a time. Lazima simu, I put it there. God, today I'm going to spend with you just 1 hour. Single hour. I want to pray. Kama eruze blagado. Lezu alote kepahante ketoprania. Lema arabradia leguse brahama topradia. Kamaramashekete. Nikusikie Joji unanena kwa lugha. Ribogo braha helizo brani kato rekante lebrania heliga de helo zahana maha hehe shokoprahante reka repuze lika prahanto lekasekete herima reka shakapahana mahande riga bradoze gamprano koskete pradia. Neno moja nimelitaka nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wake, nitafakari hekaluni mwake. Rika pasuko pradia remuga zobrahante mekazuba helikato reprahano zikabrahante. I enjoy your presence, Lord. Nimekuja leo nifurahie uwepo wako, nimekuja leo nifurahie uwepo wako. Ramagubradazo gobrahante ketobradia.
Rikashataka magada
Kabegoske prana kezuko pradiges katara bahanto irabagesko topradia lagazobra rekatoria mande lebajugo bradia lega prantoko pradia.
Rikashataka Korima Nomashete Zogoshete Koria Magada Shadaba Roma Shadaba Magada Shadaba Roma Gasheka Saka.
In Jesus' mighty name, amen. We pray like that. Sometimes we don't need to have needs to pray, because prayer is not the means to get need from God. Prayer sio njia ya kupatia mahitaji yako kwa Mungu. In fact, kuna baadhi ya mahitaji tunaombaga mpaka tunajiuliza, haya mambo wa mataifa hawaombagi, ila wewe ndio unayatafuta kwa maombi na una struggle kuliko wao. So hata ukiwashawishi kwamba kuna Mungu hawakuelewi na usiwalaumu. Ni kweli wanakuwa hawajaona Mungu. Hawajaona Mungu. Hawajaona Mungu. Hawajaona Mungu. Neramas zefrados rapradozibra na geda. Kwa hiyo hakikisha kwenye kuomba kwako unaomba kwa bidii. Hakikisha kwenye kuomba kwako unaomba kwa bidii. Unazingatia hiyo ya muda pia. Mpe Mungu quality time. Sio unakimbia kimbia utafikiri unakimbizwa. Mungu tunamuenjoy, Mungu tunamfurahia. So nikianza kuomba hata kama ni masaa 8 naomba kwa nchi na manzi. Sio tu kwamba natafuta kitu, nampa tu Mungu muda. Hivi jamani, sijui kama wewe mwenzangu umeshawahi kupitia experience gani? Hivi mtu ambaye unampenda na unatamani kuonana naye, hivi unaweza kumwambia tu naomba kitu fulani afu kaondoka? Kipaumbele cha Mungu hata sio mahitaji, ni mahusiano. Ukimuini Mungu kwenye mahusiano, mahitaji yanakuja yenyewe. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Biblia inasema hivyo. Kwa kama kipaumbele chako ni Mungu, kuna aina ya vitu utavipata hata bila kuomba. Mimi nikwambie, kuna vitu siombeagi ila navipata. Ya, mimi ni mchungaji. Kuna vitu siombeagi ila navipata. Sasa usizungumzie kwamba sio labda ni masuala ya hela na nini. Hapana, hata afya tu. Siombeagi mimi kwamba eti naumwa basi ndo niombe. Kwa kweli, in fact kuna afya inatunzwa na hata sijui ikoje. Napenda tu kuspend quality time na Mungu. You need to have a quality time with God. Quality time with God. Amen. Hallelujah.
Amen.
Kabasura na mazuko pradia. Sasa naona muda wetu sasa elekea unataka kutuacha. Ndio tunataka kufikia hapa. Tunayo mengi ya kuzungumza, lakini program pia wakati mwingine tutakapokuwepo, please stay connected, be live with us, connect kwetu, na kuna kitu ambacho Bwana ataki invest kwenye maisha yako. Kuna kitu kikubwa ambacho Bwana atakiweka kwenye maisha yako. Nikuhakikishie unachokifanya sio bure. Ninachukulia kwa userious. Wewe kuja hapa kunisikiliza, sitamani hizo ziwe ni dakika za wewe kupoteza muda wako. Ziwe ni dakika ambazo wewe umepata vitu vya maana. Amen. Ziwe ni dakika ambazo unapata vitu vya maana vitakavyoweza kuyafaa na kuyasaidia maisha yako. Watu wa Mungu, nina mfurahia Mungu kwa ajili ya kwenu. Namfurahia Mungu kwa ajili ya kwenu. Wewe ambaye umetazama mpaka sasa hivi, Mungu akubariki sana. Lakini hapa niko na mtumishi wa Mungu Pastor George. Pastor George, tusikie hata sauti yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina, amina.
Yeah, huyu ni mtu wa maana, mtu wa nguvu sana. Unapoona hapa tunafanikisha, kuna watu ambao wameamua, wamedhamiria wayafanye maisha yao kuwa ya maana kwa kuyawekeza kwa Bwana. Kwa hiyo Pastor George ni miongoni mwa watu wanaowekeza maisha yake kwa Bwana. Still hapa sisi hatuna vifaa vya kufanyia hizi recording. In fact hata hizi sio za kwetu. Kwa hiyo mpaka hapa bado tunahitaji tuwe na vifaa, tunahitaji tuwe na simu, tunahitaji tuwe na kamera, tunahitaji pia tuwe na stand na vitu mbalimbali. Kwa hiyo yote ambayo unasikia kwamba mafundisho yanakugeuza, yanakugusa na uko tayari kuchangia, sisi tunakushirikisha tu. Tunakushirikisha tu kwamba umependelewa na Mungu ushiriki ajenda za mbinguni. Ajenda za mbinguni sasa hivi ni kuwafikia watu kwa neno la Mungu. Kwa hiyo ukitaka kuifikia hii ajenda pamoja na sisi, karibu. Karibu.
Lakini pia tuna group la WhatsApp ambalo pia pale huwa tunafundisha na tunaomba kila siku saa 5. Na tumekuwa tukifundisha na kuomba hiyo saa 5, saa 4 mpaka saa 5 kila siku. Nataka kujiunga, namba ni 0746418481. Au unaweza kuangalia kwenye bio yangu huko utapata hizo namba zangu ziko pale. Wasiliana na mimi na nitakuunga kwenye hilo group. Niambie tu niunge Adulam, nitakuwa nimekuelewa, au wasiliana na mimi kwa namna yoyote ile, nitakuwa nimekuelewa. So tunakukaribisha sana kwa wewe ambaye unatamani ungetoa sadaka yako, toa. Namba yetu ni 0746418481. Na yako mambo mengi sana ambayo Mungu anaweza kufanya kwako as unaendelea kushirikiana na sisi katika kumtumikia Mungu. Nataka nikuombee wakati nahitimisha. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya huyu aliyesikia mpaka sasa hivi. Maisha yake yageuzwe, maisha yake ya tofauti, asiwe mtu wa kawaida, awe mtu wa maana. Uwepo wako mfunike na umfanye kuwa mtu mwenye matokeo makubwa. Unatafuta mtu mwenye akili akutafutaye. Mimi nilijua unatafuta kila anayekutafuta, ila kumbe mwenye akili. Macho ya Bwana yako kila mahali yakizunguka yakimtafuta mtu mwenye akili amtafutaye. Kitabu cha Zaburi sura ya 14 mstari wa 2 na Zaburi ya 53 mstari wa 2 pia anasema kwamba tokea mbinguni Mungu aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mwenye akili amtafutaye. Na unatupa akili kupitia neno lako. Tukishapata akili ndo tunatakiwa kukutafuta. Kwa hiyo unatafuta watu waliojifunza ili wakutafute kwa usahihi. Tuko hapa Bwana na huyu mtumishi wako, tuinue, ututoe kiwango hiki tupeleke kiwango kingine kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akubariki sana. Nafikiri Pastor George unaweza kukansel tuishie.